Radio Jambo patanisho.
Wacha nishike na chukue namba yake kwanza. Haya, huyu anasema mambo Gidi na Ghost ni Jose Indeche, ana miaka 28. Anasema ningependa unipatanishe na mke wangu Sharon, ana miaka 24. Tumekuwa kwa ndoa kwa mwaka mmoja na nusu. Nilikosana na bibi yangu December 2024. We, ili last year, baada ya mimi nilirudi nyumbani kama nimelewa na hapo nikaanza vurugu kwa nyumba.
Mm.
Kwa sasa ako kwao, simu yake amezima. Mnipigie niwaeleze kwa urefu. Na akanipatia namba ya baba mkwe.
We
Okay. Inaonekana ni kwa sababu labda amezima simu yake ndio maana anasema ametupatia namba ya baba mkwe. Kwa hivyo ningeomba bwana Indeche tafadhali shika simu yetu ili tusikie mambo yako na tuone vile tunakusaidia.
Please enter your password. Thank you.
Kwa hivyo naomba bwana Indeche wewe uzungumze kwa sauti ili tukupate vizuri na tuone vile tunakusaidia.
Hello.
Ye, habari gani Indeche?
Salama sana.
Haya, hebu tueleze kwa ufupi nini ilitokea kati yako na mke wako?
Sasa unajua ilikuwa December date 23.
Mm.
Sasa tulienda kwa ile kama sherehe ya vijana hii ya party party ya kunywako pombe kiasi.
Mm.
Sasa niliporudi nyumbani, nilirudi usiku kama nimelewa, sikuwa najielewa.
Mm.
Sasa nikaanguka kwa mboga yenye alikuwa amepika hapo.
Ukaanguka kwa mboga kwa nyumba.
Nilianguka kwa mboga.
Uh-huh.
Sasa unajua alichelewa kufungua mlango, nikasukuma mlango nikapita hadi huko kwa mboga huko.
Mm.
Sasa akaanza kuniambia sasa chakula nini nini, nikamwambia nyamaza, kama wewe umeshindwa kuweka mboga vizuri nyamaza. Sasa unajua alinipiga kofi.
Okay, bwana Indeche.
Yes.
Mbona unatupigia story ni kama unafurahia kitu ulifanya? Are you serious ama ni jokes unaleta?
Hapana, unajua si kufurahia,
Mm.
ila nilihuzunika sana. Unajua Bwana Gidi, si ndio?
Vile unaiongelea ni kama ni story ambayo unafurahia vile ulifanya.
Bwana Gidi, unajua
Ama ni jokes unatuletea hapa patanisho?
sio jokes.
Mm.
Sasa unajua hata nikijaribu kumpigia, si ndio?
Mhm.
Simu yangu sijui aliweka block. Sasa unajua nikipiga ni mteja mteja. Sasa unajua ndio maana nikawapea namba ya baba mkwe.
baba, ulikuwa umemuoa huyu mwanadada na umeenda kwao, unajuana na babake ama ni vipi?
Mm.
Juu kwao unajua bado sikuwa naenda, ndio nilikuwa na plan kuenda huko.
Mm.
Na ulipataje namba ya baba mkwe?
Sasa unajua hiyo namba ya baba mkwe akiwa nikiwa na yeye alikuanga most anapenda kuwapigia, kwa hiyo sasa unajua ilibaki kwa simu yangu.
Mm.
Sasa hapo ndio nilipata nikasema acha nipigie baba mkwe nijaribu kuongea naye. Lakini sasa nikipiga baba mkwe anakuwa mkali, unaona.
Na ulikuwa umeishi na huyu msichana kwa muda gani?
Nilikuwa nimeishi tu na yeye ni mwaka mmoja na nusu hivi.
Mwaka moja unusu. Ulikuwa unaishi naye wapi?
Nilikuwa naishi tu na yeye huko side za Mumias, mahali panaitwa Busashi huko.
Mm. Okay, na apart from baba mkwe kuna mtu yote ambaye unajua wa karibu kwake?
Mtu yote mwenye anajua karibu kwake but ako, lakini unajua tunakutananga tu nao kama nimeenda huko kwa sherehe nini, lakini kwao kwenyewe ndio sijaenda.
Mm. Kwa hivyo wewe ulikuwa unatakaje asubuhi ya leo kwa sababu umetupatia namba ya baba mkwe? Ulikuwa unatakaje?
Sasa mi kitu yenye nilikuwa nataka niongee tu na Sharon mwenyewe.
Mhm.
Kama nilimkosea nimuombe msamaha, hata at least turudiane. Unajua venye niko peke yangu hivi, kazi na huku zingine zinanilemea tena. Unajua mambo na shamba venye watu wameanza kupanda,
Mhm.
tunafaa tukuwe tunasaidiana. Sasa so nilikuwa nataka at least kama nilimkosea nimuombe msamaha, nione kama tunarudiana.
Okay. Na okay, na mnasema mlikuwa na mtoto?
Mtoto bado hatuko, ndio ako na mimba sasa.
Oh, ako na mimba yako sasa hivi tunapozungumza. Okay. Kwa hivyo na namba yake hauna. Mbona umetupatia tu namba ya baba mkwe?
Sasa unajua nimeona namba yake kutoka tu atoke huko nikipiga inakuanga tu mteja mteja mteja. Sasa nikaona acha niwape hiyo juu nilitumia siku moja kuongea na hiyo.
Okay, haya, shikilia hapo
Hata ilikuwa jana ndio nilimpigia, ilikuwa jioni tukaongea ongea na hiyo. Sasa unajua baba mkwe akatoka huko na akamwambia kata hiyo simu haraka, sitaki kuongea na huyo mtu.
Kwa hivyo nani alishika simu?
Yeye ndiye alishika, yeye ndiye anapendanga kukaa na hiyo simu most.
Na ni namba ya babake. Okay. Haya, shikilia hapo kidogo nijaribu kupiga hiyo namba. Haya, wacha tumpigie
Please enter your password.
hiyo namba.
Sharon. Oh, ni baba mkwe.
Thank you.
Namba ni ya baba mkwe, lakini anasema ni Sharon anaweza ishika. Wacha tujaribu. Hello. Habari gani?
Mzuri sana.
Naweza ongea na Sharon?
Sharon hayuko.
Hayuko?
Hayuko.
Ah, okay. Ameenda wapi mzee?
Sharon nimemtuma kwa soko.
Umemtuma kwa soko. Okay, sijui kama kuna kijana mmoja unajua anaitwa Jose Indeche.
Jose?
Indeche.
Namfahamu.
Unamfahamu eh? Ametutumia SMS hapa Radio Jambo akisema kwamba yeye ndiye alikuwa ameoa msichana wako na anasema kama msichana anaweza rudi. Sijui kama mmeongea naye.
Sijaongea na yeye na pia msichana bado hajamuoa.
Oh, msichana bado hajamuoa. Okay, kwa sababu anasema walikuwa naishi pamoja kwa muda wa mwaka moja.
Hiyo ilikuwa tu ni kama tu boyfriend na girlfriend, lakini bado hajamuoa.
Oh, bado hajamuoa rasmi eh? Na msichana mwenyewe anasemaje? Yuko tayari kuolewa na huyu jamaa ama waliachana?
Mimi hapo mahali pa msichana siwezi jua vizuri, lakini kuna vyenye jamaa alimfanyia vibaya sana na sikufurahia.
Oh, kuna kitu alifanyia huyo msichana ambao hukufurahia.
Kuna kitu alifanya.
Alimpiga ama ilikuwa ni kitu gani?
Ndiyo, alirudi usiku na akampiga. Sasa hivi kumpiga ndivyo venye sikufurahia.
Oh, vile alimpiga ndio hukufurahia. Ah, okay. Kwa hivyo okay. Kwa hivyo Sharon naye yuko karibu eh?
Sharon yeye nimemtuma kwa soko.
Umemtuma kwa soko asubuhi ya leo. Okay. Huyu kijana yuko hapa kwa line pia, Jose Indeche.
Yes.
Umesikia vile mzee anasema?
Yeah.
Umesikia vile mzee anasema?
Nimemsikia.
Ungependa kusema nini?
Hebu acha niongee na mzee kiasi, unajua juu pia unajua pia mzee yeye ndiye anafanya sana. Unajua ningeomba tu niongee na yeye tafadhali. Unajua mzee akiamua najua atarudi.
Yuko hapa kwa line, kwa hivyo ongea, anakusikiza.
Padri.
Hello?
Mi kitu yenye ningependa kuwaomba, unajua niliwakosea.
Ati kitu?
Hello? Nasema
Ongea.
najua niliwakosea, lakini sasa ningependa mnisamee. Unajua mi bado napenda huyo msichana wako.
Na kwani ulikosa kama unajua unakosa?
Unajua sikuwa najua kitu yenye nilifanya. Unajua sasa msichana wako tulibishana bishana, lakini nitakuja nyumbani tuongee kabisa.
Utakuja nyumbani lini? Na hata ukikuja unabaki tu kwa gate huko. Hata utakuja aje?
Sasa mzee, unajua mzee ni unajua Venye wewe sasa ni mkali nini, acha tu nitatafuta nafasi. Sasa unajua hata nikikupigia simu nikikuambia nakuja, unaniambia nikuje na bahasha kama iko sawa. Sasa unajua lazima nitafute tafute ndio nikuje huko.
Si lazima kuja na bahasha. Kutoka tu wewe uchukue msichana wangu. Umewahi kuja hapa kwangu?
Ati unasema?
Nauliza, umeishi na msichana wangu miaka ngapi?
Eh, ilikuwa mwaka moja na nusu.
Hiyo mwaka moja na nusu haukuwa unajua njia ya kuja hapa kwangu.
Hapana.
Sasa na kwa nini sasa ndio unataka kuja?
So, unajua hata nilikuanga na unajua nilikuwa na plan nikuje huko sasa venye nilikuwa na mambo mob sikuanga nimejenga nyumba vizuri, ikabidi sasa pesa zote niweke kwa nyumba nini. Hata msichana mwenyewe ndiye akaniambia ni heri tujenge nyumba nyumbani, nitapanga kuja baadaye.
Sawa sawa, kujenga nyumba si vibaya. Jipange kuje tuongee.
Sawa.
Haya,
Na mwenyewe yes,
umesikia Indeche?
Nimemtuma kwa soko.
Indeche.
yes.
Kwanza kabisa unafaa kuomba mzee msamaha kwa kumpiga bintie ama msichana wake. Hiyo ilikuwa ni jambo ambalo hata kama ni mimi singekusamehe rahisi, lakini mzee vile anazungumza ni muungwana, na wewe ulikuwa unatuambia ni mtu mkali ati hata hawezi shika simu yetu, na ameshika simu yetu na ameongea vizuri na mpaka amekubali kwamba uende ukamuone. Eh?
Hapana, unajua nini Gidi?
Eh.
Mzee ndio mzee, hata sahii nimeshangaa. Unajua mzee sahii ni mpole juu anajua maybe Wakenya wote wanasikia, lakini
Hakuna. Wewe unataka kuwekelea mzee, unataka kuwekelea baba mkwe. Angekuwa mtu mbaya hata angeshika simu yetu. Eh?
sasa unajua sasa mimi nikitoka hapa nikimpigia atakuwa mkali, ananiambia mimi ndio msichana wako mwenye unatafuta, na anakata simu.
Lazima kuwe mkali kwa sababu wewe vile ulifanyia msichana wake ni jambo ambalo hakufurahia, na unaishi na msichana wa mtu zaidi ya mwaka moja na hujajitambulisha, hata amekuuliza hiyo mwaka moja ulikuwa wapi?
Hujajitambulisha. Unafika kwa gate.
Unafika kwa gate na lakini umejitetea kwamba sijui ulikuwa unajenga, akasema kujenga sio mbaya. Kwa hivyo kama ushajipanga wewe kuja umuone. Hiyo ni sawa bwana Indeche.
Eh,
Kwa hivyo wewe sasa panga safari uende ukaone baba mkwe, na pale ndio uenda labda ukapata msichana sasa.
eh,
Si ni sawa?
sawa.
Yeah, msichana naye ametumwa sokoni, kwa hivyo yuko karibu. Kwa hivyo sidhani kama utaweza kuongea na msichana eh?
Unajua nini bwana tena Gidi?
Mm.
Unajua kwa kina huyo msichana ningekuwa nilienda kitambo. Sasa unajua venye tulikuwa tunaishi na msichana, nilikuwa namwambia juu hizo siku nilikuanga niko kwa kazi, sikuwa bado sijafutwa kazi.
Mm. Mm.
Nilikuwa namwambia venye niko na pesa, kitu ya kwanza acha niende nijue kwenu.
Mhm.
Msichana ananijibu baba yangu alikufa, mama yangu alikufa.
Mm.
Sasa ndio tukakaa tukakaa, naona anapiga kwa hii namba yenye nimewapea. Nikamwambia usio baba yako.
Mm.
Akaniambia mi pesa zenye nilikuwanga nataka wewe ujenge nyumba nyumbani, utajua baadaye.
Mm.
Hivyo ndio aliniambia.
Kwa hivyo hauna uhakika kama huyu ndio babake.
Mimi kuanzia sasa niko na uhakika juu hata nimechunguza chunguza nikauliza watu wakaniambia msichana hakuwa anataka niende kwao, alikuwa anataka kunisaidia nijenge nyumba kwanza.
Mm. Mm. Basi ni msichana mzuri, alikuwa anataka ujenge nyumba kwanza. Mm. Kwa hivyo vile mzee amesema, wewe funga safari uende ukamuone. Sawa?
Sawa sawa basi.
Hayo mengine mtamaliza huko nyumbani, sawa?
Haya, nimeshukuru.
Haya, kwa mengi zaidi wanajambo watakuwa na kupatia ushauri.
Kila siku saa 2 asubuhi Radio Jambo tunapatanisha jamii.